Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati letu la michezo, tukiendelea kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Mambo yanazidi kuwa mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Simba Sports Club hatimaye walitua Ethiopia ili kwa ajili ya kupanda ndege nyingine kuweza kutua huko nchini Nigeria kwenda kuvana vikali klabu bingwa dhidi ya timu ya Plateau ya huko nchini Nigeria kwenye hatua ya mwanzo kabisa kwenye kombe la klabu bingwa. Lakini pia mara baada ya Simba kutoka hapa Tanzania kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini pia kutua Ethiopia na kupanda ndege nyingine ni kitu ambacho kimeweza kuzua utani mwingi kati ya watani wa jadi hapa, nikimaanisha Simba lakini pia na Yanga. Mohamed Dewji ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi lakini pia mwekezaji ndani ya Simba ameweka vijembe ambavyo moja kwa moja amewatumia upande wa Yanga, lakini pia na afisa habari wa Simba ambaye anafahamika kwa jina la Haji Sunday Manara naye kaweka kijembe kingine ambacho moja kwa moja anawatumia watani wake wa jadi hapa, nikimaanisha Yanga. Nitaanza na vijembe vya Mohamed Dewji lakini pia na baadaye nitaelekea vijembe vya Haji Sunday Manara. Huwezi amini kuna baadhi ya watu wameweka comment za ukweli kwenye akaunti ya Instagram ya bosi kabisa Mohamed Dewji wakati akituma vijembe kwa upande wa Yanga. Na kama unavyofahamu mashabiki wa mpira wao hawaangalii wewe ni nani au imekaaje, pale ambapo unawatekenya na wenyewe lazima waonyeshe hisia zao kabisa. Sasa Mohamed Dewji ameweza kuambulia baadhi ya maneno makali makali akilinganishwa na watu wa aina fulani kwa sababu ya vile vijembe ambavyo ameviweka dhidi ya Yanga. Nitaanza na posti ya Mohamed Dewji. Mohamed Dewji mara baada ya kuposti hicho kibonzo na chini ameweka ujumbe anasema hivi: wakati Simba tunajiandaa kubadilisha ndege Addis Ababa, sisi wengine tutabadilisha daradara pale Mbagala rangi tatu tupande za kuelekea Chamazi. Waoni utani kidogo kwamba Yanga wao wanaelekea kucheza na Azam mechi za humu Tanzania, wakati Simba wao wanaenda kucheza mechi za kimataifa. Mara baada ya posti chini tumekutana na baadhi ya comment, watu wakizungumzia kwa nini Mohamed Dewji mtu kama yeye nafasi alionayo, utajiri alionao, kwa nini naye anakuwa na vijembe kama akina Khadija Kopa wa Imba Taarabu. Comment ya kwanza ni Yanga Soka, yeye anasema hivi: rais wa CAF anakupigia simu hupokei kwa nini? Kalima Story anasema hivi: bosi Mswahili sana, kwamba bosi ni Mswahili sana. Yanga 4G anamtag Mohamed Dewji na kusema hivi: hizo ni akili za bangi zako hatukushangai, kwamba hizo ni akili za bangi hawamshangai. Umbea Daile anasema hivi: yani wewe tofauti yako na Khadija Kopa ni unene na rangi tu, lakini kila kitu mnafanana mpaka mashairi. Esau Yanga Official anasema hivi: Kigogo Mo ni mpigaji, alafu anaweka emoji ya kucheka. Yanga Daily News fans anasema hivi: we naye ushakuwa kama Mama Ashura yule mke wa balozi pale mtaa wa saba, umeanza vijembe, weka bilioni 20 za watu. Mo nimeanza kukushusha vyeo. Ulisikia wapi Bakhresa anaongea vitu kama hivyo? Au hata Mr. Garibu anaongea huo utumbo? Wewe linda heshima yako, we ni mtu mkubwa sana, linda heshima yako. Yanga Fulldoze anasema hivi: bosi naona unatutania, alafu anaweka emoji za kucheka. Mutus saba anasema hivi: bosi gani wewe unachamba chamba kama Dida? Ehe, Simba Sports Club Tanzania anasema hivi: bosi leo, alafu akaweka emoji fulani ya kucheka. Lakini pia mara baada ya hapo Haji Sunday Manara afisa habari wa Simba naye kaposti picha ya Joash Onyango akiwa kwenye ndege na chini ameweka ujumbe tena ni kijembe kuelekea kwa upande wa Yanga, na anasema hivi: wakati Jos Mukuku, Joash Onyango 12 na wenzie leo wakikwea pipa kwenda Nigeria kupitia Ethiopia, kuna timu kesho itakwea daradara kwenda Chamazi kupitia Chalambe. Afa akaweka emoji ya kukera, maisha hayako fair kabisa. Je, kuhusiana na vijembe vya Mohamed Dewji lakini pia na Haji Sunday Manara unavizungumziaje kuelekea kwa upande wa Yanga leo wakichuana vikali dhidi ya Azam FC, lakini pia Simba wao watachuana vikali siku ya Ijumaa dhidi ya Plateau kwenye kombe la klabu bingwa Afrika. Share maoni yako kwenye comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.